Hizi matamshi ambazo zinapigwa na viongozi wetu, ndio alikuwa ameteleza mdomo, ameomba msamaha na amejiuzulu katika ile kiti, lakini kuna agencies ambazo tuko nazo si kama taifa la Kenya. Tafadhalini, let's wake up as a nation. We don't want such utterances anymore. Kabisa, that's a father, that's a leader who should be respected at all time. Such utterances, they are very chaotic. Inaweza kwaza hata si familia, ni sisi kama vizazi ambao tuko saizi. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu sisi kama wanasiasa. Hata kama mtu amekosea, Mama Ida aliongea vizuri sana akiwa pale Nyayo Stadium ya kwamba we are leaders. If we are friends, let it remain be friends. And if we are enemies, let that enmity remain with you as an individual. But when you come as a leader out throwing such kind of utterances in a public forum, that is very bad.
Raila ni binadamu na alikuwa binadamu kama sisi, na sisi tunasikia uchungu na tunalia kilio chetu kwa kuwa baba yetu ametuacha. Sio furaha, ni huzuni katika taifa. Kwa hivyo mimi nasema Kahiga, chunga sana ndimi zako, hufai hata kuwa kiongozi. Na hiyo kaunti yako nafaa utolewe kabisa, na timu ya uwiano nafaa imchukulie hatua kubwa sana. Kwa hivyo sisi tunasubiri na tutaona na tutajitokeza ikiwa hakuna hatua imechukuliwa kumuhusu. MCAs wa hiyo kaunti wanafaa wamuimpeach kabisa, hana maana. Hana maana. Na tumesema hafai. Kahiga hafai kuwa kiongozi. Hawezi kufurahia kifo cha Raila Odinga. Raila Odinga ni binadamu kama sisi.
Kwanza ningependa kukashifu sana matamshi ya gavana wa Nyeri, kwa sababu kile alichokisema si jambo ambalo linafaa kusemwa kwa binadamu wa kawaida. Kwa dini watu wengi wanasema hakuna mtu ambaye yuwapenda kuondokewa. Je, kwa matamshi yake wale walioondokewa wanasikiaje sahi? Kwa sababu yale matamshi si ya kibinadamu, ni matamshi ya chuki ambayo yanaleta uhasama katika jamii.